Naam, tukiendelea kukuhabarisha habari mbalimbali zikiwemo za hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Yasinta Lisu na hii ni Matiya TV. Viongozi wa mapinduzi nchini Mali wanasema rais wa mpito atachaguliwa haijalishi kutoka upande wa raia au upande wa kijeshi. Ibrahim Boubacar Keita aliondolewa madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi Jumanne iliyopita. Viongozi wa Afrika Magharibi wametoa wito wa kurejeshwa kwa rais huyo madarakani huku Umoja wa Mataifa ukitoa wito wa kuachiliwa kwa maafisa. Hata hivyo, viongozi waliopanga mapinduzi wanasema kwamba wanawasiliana na upinzani na makundi mengine kujaribu kuhakikisha kuwa serikali ya mpito inafanikiwa. Wanasema kwamba uchaguzi utafanyika katika kile wanachokieleza kama wakati unaofaa na pia wameahidi kuheshimu makubaliano ya kimataifa juu ya kukabiliana na makundi ya jihadi. Mapema Alhamisi, Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS imesema kwamba itatuma ujumbe wake kuhakikisha nchi hiyo imerejelea kufuatia katiba. Wanajeshi wamezidi kuongezeka nje ya wizara ya serikali katika mji mkuu Bamako, lakini maduka na biashara zimefunguliwa. Mali ni nchi kubwa katika jangwa la Sahara, miongoni mwa mataifa masikini duniani na ina historia ya mapinduzi ya jeshi mara kadhaa. Sasa hivi inakabiliana na wimbi la mashambulizi ya wapiganaji wa jihadi na ghasia za kikabila. Bwana Keita alishinda awamu ya pili mwaka 2018, lakini tangu Juni watu wamekuwa wakifanya maandamano katika kila pembe ya nchi hiyo wakilalamikia ufisadi, usimamizi mbaya wa uchumi na kulalamikia uchaguzi uliokumbwa na utata. Pia kumekuwa na hasira miongoni mwa wanajeshi kuhusu malipo, migogoro na wapiganaji wa jihad. Wanajeshi waliochukua madaraka nchini Mali wanasema wanafanya mazungumzo na upinzani na makundi mengine kujaribu kufanikisha uongozi wa mpito. Licha ya wito kutoka kwa viongozi wa eneo na kimataifa wa kurejeshwa madarakani kwa rais aliyepinduliwa Ibrahim Boubacar Keita, viongozi wa mapinduzi na upinzani wana mawazo mengine. Wanataka mamlaka inaweza kukabiliana na ufisadi, kufufua uchumi na kumaliza vita vya kikabila na mapigano ya jihadi. Hilo sio jambo rahisi, hasa ukizingatia kwamba mwingiliano mara kadhaa wa ngazi ya eneo na kimataifa umeshindwa kutatua migogoro mingi tu iliyokumba nchi hiyo. Kijana wa rais, msemaji wa bunge la taifa, mawaziri wa mambo ya nje na wa fedha pia imesemekana wamekamatwa. Akizungumza kupitia runinga ya taifa siku ya Jumanne, Rais Keita alisema kwamba atajiuzulu kwa sababu hakutaka umwagikaji wa damu kutokea akiwa madarakani. Asante, hii ni Matiya TV nami ni Yasinta Lisu. Endelea kutufuatilia kwa habari zaidi.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.